Ni time ya SocialBuzz, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Weekend iliyopita Vanessa Mdee alikuwa kipande cha Ureno kwa ajili ya show kubwa ya Afro Nation ambayo wakutanisha wasanii wakubwa kutoka Afrika, na Vanessa ndiye alikuwa msanii pekee wa kike kutoka Afrika Mashariki. Vanessa anasema hiyo ni show ya tofauti na show zote za kimataifa alizowahi kuzifanya.
Sikuwahi kufanya festival ya kimataifa ya design hiyo. Nimeenda Marekani, whatever. Sikuwahi. Sikujua kwamba ukifanya contract na wale watu wanakupa landing fee inaitwa. Hiyo landing fee wanakupa wewe, utajua unafikaje Portugal. Utajua utakuja na watu wangapi, utajua utalala wapi. Utajua, sikuwahi. Kila show ambayo nafanyaga najua kwamba nikienda na fee yangu ambayo haiguswi, la wao wanahudumia malazi, wanahudumia flights, wanahudumia accommodation kama nilivyosema. Lakini no, sivyo. Inahitaji investment nyingine.
Stori zinazoendelea kwenye upande wa burudani duniani hivi sasa ni juu ya kile kinachotajwa kuwa ni beef ya chini chini kati ya msanii Rihanna na bosi wake Jay Z, ambao inadaiwa kwamba hawako sawa kiasi ambacho Rihanna amefikia maamuzi ya kuunfollow mtandao wa bosi wake ambao ni Tidal, ambao ni mtandao wa kusikiliza ngoma, na kufuata mtandao pinzani wa Spotify. Stori zinasema Rihanna ameona Tidal hakuna maslahi tena, sasa hivi anaangalia sehemu ambayo inaweza kumuingizia mkwanja zaidi anapokuwa akiweka kazi zake. Stori zaidi waendelea kuitazama SocialBuzz, nitakuletea undani zaidi juu ya huo mchongo. Big shout out for your time. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Unaweza kutucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram.